Mashine mpya Simba hadharani leo. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa leo Jumatano na jambo zito, ambapo wanatarajia kutumia mchezo wao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mbeya City kutambulisha majembe yao mapya ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo. Kwenye dirisha dogo la usajili lililofunguliwa rasmi usiku wa kuamkia Jumatatu, Simba walifanikiwa kukamilisha usajili na kuwatangaza mastaa wao wanne wapya ambao ni Saidi Ntibazonkiza, Jean Baleke, Mohamed Musa na Ismail Sawadogo. Huu unakuwa mchezo wa kwanza kwa Simba kwenye Ligi Kuu Bara kwa mwaka 2023, ambapo wataingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi mkubwa wa mabao 7-0 waliopata mbele ya Tanzania Prisons kwenye mchezo wa mwisho ambapo walifikisha pointi 44. Kikosi cha Simba jana Jumanne kilitarajiwa kurejea Tanzania kutokea Dubai ambapo kilikuwa na kambi ya siku 8. Akizungumza na Champion, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kwamba, na nukuu maneno yake, "Maandalizi yote ya mchezo wetu wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mbeya City yamekamilika, ambapo kikosi kimerejea tangu jana kutokea Dubai na tunafahamu utakuwa mchezo mgumu, ila tunahitaji pointi tatu muhimu. Mchezo huu pia utatumika kama kufanya utambulisho rasmi wa wachezaji wetu wanne ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo," alisema Ahmed Ally. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa zote za kimichezo punde tu zinapotoka. Baleke anza mkwara Simba. Mshambuliaji mpya wa Simba Jean Baleke atakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kitakachoanza mazoezi mara baada ya kumalizana na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mbeya City, huku akichimba mkwara. Kabla ya kutua nchini, Baleke alisajiliwa akitokea TP Mazembe, ambapo amekiambia chombo cha habari hapa nchini kwamba amekuja kuongeza makali hasa eneo la kufunga na amepanga kulifanyia hilo ili kuhakikisha timu inafanya vizuri katika mashindano yote. Alisema anamfahamu John Bocco kabla ya kuja Tanzania, aliweza kumfuatilia na kugundua kuwa anajua kufunga na msimu huu amefunga mabao 9 hadi sasa, ingawa mwanzoni hakuanza vizuri. Na nukuu maneno yake, "Moses Phiri mwenye mabao 10 na mfahamu na wachezaji wengine kama Clatous Chama, naelewa wapo kwenye viwango bora, ila naamini nikiongezeka na mimi tutakuwa na uimara zaidi ya wakati huu," alisema Baleke na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Kabla ya kuja kujiunga nilimwambia kiongozi wangu sitamani tena kucheza TP Mazembe, nataka kuja Tanzania kwa ajili ya kuchezea Simba ili kuonyesha makali yangu hasa eneo la kufunga, ili timu iweze kufanikiwa kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na kimataifa. Naamini kwenye ushindani na changamoto ya kuwania nafasi ya kucheza. Wachezaji wanaotumikia kwenye eneo hilo la ushambuliaji, kila mmoja atakayeonyesha uwezo wake mazoezini, na imani benchi la ufundi litatoa nafasi kwa aliyefanya vizuri. Kuna kitu ninacho kwenye uwezo wangu hadi Simba kuvutiwa kunisajili, basi nitakwenda kupambana na naamini nitaweza kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Siwezi kueleza nitamaliza msimu huu nikiwa na mabao mangapi, ila jambo kubwa na kuja kuisaidia timu na kufanya vizuri katika kila mechi ambayo nitapata nafasi ya kucheza, na hilo naamini linawezekana. Ukiangalia ubora na aina ya wachezaji wa Simba, naamini tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, ndiyo maana nikakubali kujiunga nao," alisema Baleke. Katika hatua nyingine, Baleke alisema alipata nafasi ya kuangalia baadhi ya mechi za mashindano ya ndani ya timu mbalimbali anazifahamu kama Yanga na Azam na aina ya wachezaji walionao, na nukuu alichokizungumza, "Namwomba Mungu anitangulie kwenye changamoto hii mpya, kwani malengo ni kufanya vizuri na kuipa mafanikio timu pamoja na furaha kwa mashabiki. Nimewaona Azam na Yanga na ninawafahamu vizuri," alisema Baleke aliyewahi kuifunga Simba kwenye mechi ya kirafiki uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam akiwa na timu ya TP Mazembe. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana.
Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.